Karibu Heroes Success Stories. Naitwa Johaness John. Darasa la leo tunaenda kuangalia njia 9 za kutunza na kutumia pesa yako vyema ili isipotee ovyo. Yawezekana umekuwa ni mtu ambaye una kasumba ya kutumia fedha ovyo, kupoteza fedha ovyo. Swala ambalo limekuwa likikusumbua, je, nitawezaje kufanya fedha yangu isipotee ovyo? Nawezaje niweke akiba yangu vizuri? Nawezaje nitengeneze budget ambayo itaweza kunisaidia ili fedha yangu ilete matokeo yale ninayoyahitaji kwenye maisha yangu? Sasa yawezekana hii imekuwa ni changamoto. Yawezekana umeshaanza kuassociate kitendo cha kupoteza fedha na nguvu za kishirikina, kwamba yawezekana kuna chuma ulete, yawezekana kuna fedha inaenda ndiko siko, yawezekana kuna mambo ya ajabu yanatokea kwenye fedha zangu. Sasa leo nimekuja na njia 9 ambazo baada ya utafiti mrefu na mkubwa, nimekuja na njia 9 ambazo zitakusaidia kutunza na kutumia fedha yako vyema ili isipotee hata siku moja. Njia ya kwanza ambayo tumekuja nayo ni njia ya kupanga bajeti, lakini bajeti ambayo ni friendly, ambayo ni rafiki na yawezekana ianzie kwenye familia, lakini pia iende kwenye uchumi wako mzima kwa ujumla. Bajeti ambayo nimekuassociate nayo ni bajeti iliyotolewa na Elizabeth. Alitoa bajeti ya 20 50 30. Bajeti hii inakuhitaji nini? Kwamba 20% ya fedha yote unayoipata lazima uiweke kama akiba. Let's say umepata 100,000, 20% shilingi 20,000, basi iweke kama akiba. Lakini 50% ina maana shilingi 50,000, anza kuitumia kwenye mambo ya msingi, chakula, maradhi na mavazi. Lakini 30% iweke kwenye vitu vile ambavyo sio vya msingi, lakini hauwezi ukaishi bila kuwa navyo. Mfano kuna starehe, mfano kuna nguo umeiona umeipenda, lakini pia kuna mambo ambayo lazima uyatumie kama usafiri. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo utatumia ile 30% kwenye maisha yako. Lakini kumbuka bajeti hiyo itakusaidia kwanza kujua mapato yako ni shilingi ngapi, lakini pia utajua ni mambo ya msingi yepi ya kufanya, lakini pia hapo hapo yatagharimu shilingi ngapi. Ukishatengeneza bajeti itakava hayo mambo ya msingi ambayo yatakusaidia fedha yako ijulikane inaenda wapi, kwa muda gani na kwa namna gani. Lakini njia ya pili ya kutunza fedha yako ili isipotee ovyo ni kutumia kidogo zaidi ya unavyoingiza. Hebu piga picha na taswira. Je, unaingiza shilingi ngapi kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi? Ili uweze kutengeneza fedha ambayo haitopotea na kujua matumizi sahihi ni yapi kwenye maisha yako, lazima utumie kidogo zaidi ya unavyoingiza. Let's say kama unaingiza shilingi 100,000 kwa mwezi, basi make sure mwezi mwingine kuja kuingia lazima uwe umeshatumia fedha kidogo, hata shilingi 50,000, lakini 50,000 bado ikiwepo, kwa sababu pale pale kuna kusave, pale pale kuna namna na vitu vya msingi ambavyo lazima utakuwa unanunua. Kwa hiyo lazima uwe unajitahidi. Kama ni kwa siku unaingiza shilingi 5,000, make sure at least unatumia shilingi 2,000, 3,000 unaiweka kama akiba. Unaingiza 10,000, make sure shilingi 4,000 unaitumia, lakini 6,000 unaiweka. Hii itakusaidia kutengeneza fedha kwa njia rahisi na haraka sana, na usije ukaanza kujutia kwamba fedha yangu inaenda wapi. Lakini cha tatu ni kuanza kutunza afya yako vizuri. Kwenye kutunza afya, kumbuka lazima ufanye mazoezi, lakini ule chakula ambacho kinakidhi vigezo vya chakula bora, ambacho kina vitamini vyote, kina carbohydrates, kina protein na vitamin. Hii itakusaidia kwamba upate afya, na kumbuka afya ndo mtaji pekee wa kukufanya uzidi kufanya mambo bila kuchoka, bila kukata tamaa na bila kuumwaumwa ovyo. Je, ni nini ufanye? Kwenye kufanya mazoezi, angalia una uwezo wa kukimbia kimbia, una uwezo wa kuingia gym, lakini pia una uwezo wa kufanya yale yogas au meditation. Lakini kwenye balanced diet, kula chakula kizuri. Sio lazima ufukie chakula kingi. Usile chakula chenye sukari, usinywe pombe, usivute sigara, usitumie vitu vya ovyo ambavyo vinakuchosha afya na kuja kukupotezea ile focus kwenye maisha yako. Lakini namba 4 ni kujenga tabia ya kuweka akiba. Akiba ndo fedha ambayo itakusaidia pale tatizo linapotokea, au inawezekana ulikuwa na kitu unataka kuja kununua baadaye. Ukiwa umeweka akiba itasaidia kuja kukipata kwa njia rahisi. Kwa hiyo kumbuka kuweka akiba unapopata fedha. Hii itakusaidia fedha yako uwe unaiona. Kumbuka kuwa kuna kanuni inasema hivi, hela ambayo ipo kama akiba ni bora kuliko hata ile fedha unayoingiza kila siku ya Mungu. Lakini cha tano ni usisahau kuchukua rekodi ya kila matumizi yako. Umeingia sokoni, umenunua kitu, unafanya biashara, kila manunuzi yote lazima utake record. Kila matumizi yoyote, iwe ni ndani ya familia yawe ni matumizi binafsi, weka rekodi ya kila matumizi ili uwe unajua kwamba nimetumia fedha kiasi fulani siku ya leo, wiki ya leo au mwezi huu nimetumia kiasi gani. Hii itakusaidia kubalance matumizi yako na kujua nini kimetumia fedha nyingi na kipi hakijatumia fedha nyingi na wapi pametumia fedha nyingi, ili utafute namna ya kubalance vizuri. Lakini namba 6, lazima kila manunuzi unayoyafanya tafuta kupunguziwa. Usiwe ni mtu ambaye umeingia dukani au umeingia sehemu, ukiuliza bei wakikwambia labda ni shilingi 10,000, basi unatoa fedha unalipa. Usije ukajionyesha kwamba una fedha nyingi au unatafuta heshima. Tafuta kupunguziwa kwa kila kitu. Kumbuka ile fedha wanayokupunguzia utaitumia kwenye mambo mengine ya msingi ambayo ile fedha ingeweza kupotea ovyo. Basi jali kubageni, jali kuuliza bei sehemu tofauti tofauti ili upate sehemu ambapo pana bei pungufu ili fedha yako ilindwe zaidi. Lakini cha saba ni kabla ya manunuzi yoyote yale, emlinganisha bei. Kumbuka kwa wafanyabiashara huwa kuna kasumba ya kuwa wanatofautiana bei, labda shilingi 5,000, 10,000, 2,000, 1,000. Kwa make sure kabla ya kununua, tafuta maduka zaidi ya mawili, tafuta maeneo zaidi ya matatu, ulinganishe bei zao. Je, zinaenda sawa? Angalia bidhaa zao, unakuta bidhaa inafanana lakini wana bei tofauti. Tafuta sehemu ambako watakuuzia bei ya chini zaidi ili usave fedha isipotee ovyo. Lakini njia ya 8 ni kutumia mali yako au vitu vyako vyema. Let's say upo ndani, una balbu zinashinda zinawaka tu, au una gari unawasha tu pikipiki, au unawasha gari tu na unatumia kwenye mambo ambayo sio ya msingi. Labda una nyumba hauijali, inabomoka ovyo, inaharibika ovyo. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye hathamini, hatunzi mali zako, basi jua fedha yako itakuwa inatumika ovyo. Kumbuka vile vitu ulivyo navyo umevigharimia, umetumia fedha zako kuvipata. Sasa usivitumie ovyo, kwa sababu hii itatengeneza hali fulani ya kupoteza fedha kama usipovijali. Lakini cha tisa na cha mwisho ni kujiwekea vipaumbele kwenye maisha yako. Jiulize maswali, je, una ndoto gani hasa za msingi? Na kwenye kuweka vipaumbele, angalia ni kipi kitangulie, kipi utumie fedha yako, nguvu yako na muda wako, na kwa namna gani, ili usije ukajikuta unaskata muda wako, unaskata nguvu zako, unaskata pesa zako, zinatumika ovyo kwenye vitu ambavyo sio vya msingi, baadaye vinakuja vinaharibika. Nina mfano mzuri wa mtu ambaye yeye alikuwa anatumia fedha kununua vitu ambavyo alikuwa havitumii, kitu ambacho baada ya kufilisika amekuja kujikuta anajilaumu sana, na vile vitu havina thamani tena, haviwezi vikauzika tena. Amekuwa ni mtu wa kujilaumu, kujilaani na kujidhalilisha mbele za watu. Sasa kabla ya kujidhalilisha mbele za watu, kabla ya kupoteza ule utajiri, kabla ya kupoteza ile focus kwenye maisha yako, ningeomba zingatia hizi njia 9. Tunza fedha yako, jali fedha yako, kwa sababu siku zote matumizi ni makubwa usipokuwa na budget, usipojua namna ya kuweka akiba, usipojua namna ya kuweka vipaumbele kwenye maisha yako. Zingatia haya, nina uhakika fedha yako haitopotea tena. Utakuwa wa thamani, utafanikiwa kwa njia rahisi na nyota yako itang'aa kila mahali. Billionaire Success Academy, be a shining star. Thank you for watching.